Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Leo ni siku nyingine ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu kwa hii neema, tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi, kwa hiki kibali cha kutupa cha kuweza kuwa pamoja nanyi. Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru Mungu kwa kila mmoja atakaweza kuingia na kwa kila mmoja atakaweza kuangalia. Mungu ni mwaminifu. Naomba tuanze kwa kuomba. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka wote ni kwako. Tazama wewe ni mwaminifu, tazama wewe ni Ebeneza, tazama wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni kwako, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Utukufu na utakatifu wote ni kwako. Baba, ninakurudishia sifa na utukufu, kwa maana unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa. Ufalme wa mbinguni na duniani ni mali yako. Tazama Baba, ninavunja kila nguvu za giza, kila nguvu za wachawi, kila tawala zote za kuzimu ninazishusha chini na kuzinyamazisha. Ninaangamiza kila mpinga Kristo na kumsambaratisha. Ninabomoa kila roho za uteka, kila roho za mapooza, kila roho za uvamizi ninazisambaratisha na kuzibomoa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikarabasiki mararaboshaka rabasiki, ninafunika ili eneo lote likae takatifu, ninaliweka mikononi mwako Bwana Yesu. Ndiyo ukasema yale ya kwako ya kwangu ninayafuta, ukainuka ya kwako ya kwangu ninayafuta kwa damu yako takatifu. Ndiyo ninakukaribisha Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni kiongozi, ukaniongoze nikaweze kusema na watu wako. Yale ya kwangu yote ninayafuta na kurabosiki mararaboshaka rabasiki. Ninakaribisha wingu lako mahali hapa. Ninafunga kila rabasiki raboshaka rabasiki, ninazifunga kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninateketeza na kubomoa kila rabasiki raboshaka rabasiki, vyote vikateketee, vyote vikaangamie, vyote vikasambaratike kwa damu yako takatifu. Damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu yenye kibali, damu yenye ushindi. Karabasiki riboshaka rabasiki, ninaachilia uwepo wako mahali hapa, ninakutanguliza Roho wa Bwana, ninaachilia nguvu yako ikatande mahali hapa. Ninaweka wafu simu, ninaweka rabasiki ribosiki raboshaka, natakasa kila chombo kimoja kimoja mahali hapa. Ndiyo karabasiki riboshaka rabasiki, nguvu yako ikashike. Roho za uteka, roho za uvamizi ninaziondoa na kuzisambaratisha. Damu ya Yesu ikashuke, wingu lako likatande mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Karibu dada Patricia, naona ameingia na yeye. Ningependa waingie wawili tena hata watatu ili tuanze somo letu. Mungu ni mwaminifu. Somo letu la leo nitafundisha kuhusu ndoto. Nitafundisha kuhusu ndoto. Nitaelezea kuhusu wanyama, wadudu, aina tofauti tofauti za ndoto, au nitaelezea kuhusu wanyama, wadudu ambao wanaosababisha madhara katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza kuelezea mdudu wa kwanza, konokono. Konokono. Konokono ninatumaini kila mtu anamjua ni mdudu wa aina gani, lakini konokono amebeba roho gani? Konokono amebeba roho za kucheleweshwa. Ukiona unaota konokono, ukiona konokono amekupandia, ujue ni roho za kucheleweshwa. Kucheleweshwa, inawezekana ukacheleweshwa katika maendeleo, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye elimu, kwenye aina yoyote ile, ni roho za kucheleweshwa. Huyo huyo konokono anabeba mipaka kukuwekea, anakuwekea mipaka baina ya watu na watu. Kukataliwa, anakuwekea roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kuharibiwa maneno yako. Kila unachokiongea unakuta maneno yanaharibiwa, maneno yanakuwa yanaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho za laana au mikosi. Kwa hiyo ukimuota huyu mdudu utambue kwamba ana hizi sifa. Unabidi uingie kwenye maombi uvunje hizo roho. Roho za kucheleweshwa, roho za kuwekewa mipaka, roho za kukataliwa, roho za kuharibiwa maneno yako, roho za laana au mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea ya pili, mbwa, ambayo hii watu wengi wanaijua. Mbwa ana roho gani?
Mbwa, ukiona unakimbizwa na mbwa katika ndoto, ukiona mbwa amekung'ata, ukiona mbwa, yani mbwa yoyote ule katika ndoto, ni roho za uovu. Ni roho za uovu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 22, Zaburi 22 mstari wa 16, ngoja tuende tusome. Zaburi 22 mstari wa 16 unasema, genge la waovu limenizunguka, wananizingira kama kundi la mbwa, wamenitoboa mikono na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kundi, ni genge la uovu, ndio hiyo linapomaanisha, linamaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine inaweza ikasema mbwa huashiria roho ya uzinzi au uasherati. Sana sana unapokuta mbwa anakukimbiza au amekukamata, ujue uzinzi unakufuatilia. Roho ya uasherati unakufuatilia. Kwa wale ambao hawajaolewa, kwa wale ambao pia hata wameolewa ambao pia wanaume, ni roho hizo ambazo zinakuwa zinakufuatilia. Kwa hiyo kuwa makini na ndoto ambazo unazoziota, kuwa makini na wanyama au wadudu wanaoota. Wengine watakuja kwa njia ya ndoto na wengine watakuja live. Pia vyote vinaashiria ni kitu kimoja. Na kama umeng'atwa hapo hapo na mbwa, tayari roho ya uovu imeingia ndani yako. Inabidi kuombea hiyo sumu ili iweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine, mtanisamee kidogo, simu zikiingia huwa inakata. Ya tatu nitamwelezea mnyama anaitwa panya. Panya ni roho ya uchafu. Ukimwona panya nyumbani kwako, ukimwona panya kwenye ndoto, ni roho ya uchafu. Ukisoma hii kitabu cha Isaya 66:17 itakwambia. Ukisoma kitabu cha Walawi 11:29 pia itakwambia. Sasa kusoma vitabu vyote hivi. Inaashiria roho ya uchafu, roho ya madeni. Unapomwona panya nyumbani kwako, jua hampo peke yenu. Kama nyumba ilikuwa na watu watatu, mhesabu mtu mwingine yuko pembeni yenu. Ni anatumwa na adui kuleta hizo roho za madeni. Kwa hiyo ukiona kuna panya, ukiota panya, inabidi ufanye maombi sana ili kuweza kuvunja hizo roho. Umezungukwa na watu wabaya na wenye na wewe hauwajui. Panya ukiwaona pia ina maana, inaashiria umezungukwa na watu ambao wewe huwatambui, unahisi ni marafiki, ni ndugu, lakini kumbe katika wale watu ambao umezungukwa kuna uadui ndani yao. Baadaye watakugeuka watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kuibiwa, wizi, ina maana unaiba. Ndio maana unakuta panya hata akiingia katika maduka, panya hata akiingia katika sehemu, ana uharibifu, ana roho ya uharibifu pia. Anaweza akaja tu akala nguo yako akatafuna, au akaenda dukani akala mchele, au akala kitu ambacho hakustahili kula. Ukashangaa kwa nini panya amekula nguo, au kwa nini panya amekula kitu hiki, ukashangaa huyu panya wa aina gani? Kumbe panya mwingine analetwa kwa ajili ya uharibifu. Wako panya wanakula hadi pesa, wako panya wanakula hadi nguo, wako panya wanakula hadi vile vitu ambavyo unaweza kuvishangaa, mbona hawa wanakula hivi vitu ambavyo havistahili kuliwa? Ni uharibifu, wana roho za uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Shida kwenye kujifungua pia, roho za panya ni shida kwenye kujifungua. Kujifungua haimaanishi ni mama mjamzito. Kujifungua inamaanisha kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, ndio kujifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine nitaelezea ya nne, mjusi. Mjusi, mimi naweza nikatoa mfano mfupi wa mjusi. Nishaikuonaga mjusi ukutani, nilisema mara kwanza nijua mjusi wa kawaida, lakini bado ninapozidi kuendelea kumuona mjusi aliganda, alikaa hapo usiku, nikawa naomba usiku mzima. Yule mjusi kumbe kaganda. Mimi sijui. Baadaye nikaona dirishani, hata sijui alipitaje mjusi mwingine. Kaja yule mjusi shwa, akawa anamgandua yule mjusi mwenzie tena kiguu. Unajua mguu wa mjusi ulivyokuwa mdogo, ni very tiny, lakini anamgandua ule mguu Haukuwa anaweza kuganduka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tunaona wajusi ni wabeba taarifa. Sio mjusi kila mjusi unaweza kusema eti huyu ni mbeba taarifa. Kuna wajusi wale wa Mungu ambao amewaumba wapo, na hata wadudu wengine Mungu amewaumba, lakini wengi wao wanatumika. Wajusi tabia yao ni kuchukua taarifa, saa hizi unafanya nini, umekula nini, umetoka, umevaa, unaomba nini, na kupeleka taarifa kule walipokuwa wametumwa taarifa. Kwa hiyo ukiota au ukiona hivyo vitu katika mwili pia vina madhara, inabidi uviombee na ujue. Utajuaje kama wewe ni mjusi ambaye sio mjusi wa kawaida? Kama wewe ni mtumishi, kama wewe una roho wa Mungu, lazima atakushuhudia, atakwambia kwamba hiki si kitu cha kawaida. Kama mimi nilivyomuona huyo, nilijua hapa kama nimevamiwa, kuna vita. Mjusi anawezaje kukauka katika ukuta mpaka mwenzie anakuja anataka kuja kumbandua? Ina maana ni vita. Unajua hii sio kitu cha kawaida, kimetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe ya tano. Ng'ombe anaashiria nini? Ng'ombe kama ng'ombe, ukiona kwenye ndoto ni ishara ya mashambulizi juu ya mipango mipya kwenye maisha yako. Kama una mipango mipya juu ya maisha yako, mipango ya ndoa, mipango ya biashara, mipango ya uchumi, mipango yoyote ile ya elimu, mipango ambayo unaitaka kuipanga, mipango mipya ambayo unataka kuianza, huyu ndo anaachilia mashambulizi, ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya sita nitamwelezea nyani au ngedere. Nyani au ngedere ni mtu ambaye ndani ya familia yako, ni mtu mbaya yupo ndani ya familia yako. Utapomwota nyani au ngedere au umeona hayo mazingira, ina maana katika familia yako kuna mtu mbaya yupo. Kuna hizi hao wanyama wadudu vingine vinafanana. Kwa hiyo tambua, ukimwona nyani kuna mbaya katika familia yako yupo. Ukiota ndoto ya kobe, kobe ana roho ya uongo. Kobe anaashiria roho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakukushikisha uongo, uongo katika kila eneo, ukawa ni mtu muongo muongo tu. Huyo ndo kobe, anaashiria hizo roho. Ya nane nitaelezea mbuzi. Mbuzi anaashiria nini? Mbuzi anaashiria ishara za mauti. Unapomwona mbuzi anaashiria ishara ya mauti. Inabidi uvunje roho za mauti. Ukimwona kwenye maono, ukimwona kwenye ndoto, ukimuona tu mbuzi hata anakukimbiza kwenye ndoto, ujue ni mauti iko njiani. Inabidi uvunje hizo roho za mauti. Ishara za magonjwa pia anaashiria. Ishara za bahati mbaya au mikosi. Huyo ni mbuzi. Ya tisa nitamwelezea buibui. Buibui anaashiria nini? Ukienda kusoma katika Ayubu 8:14 utasoma kwa wakati wako. Isaya 59:5 zinaelezea. Naweza kuja niangalia hapa katika Isaya 59:5 ili tuweze kwenda sawa. Isaya 59:5. Isaya 59:5 inasema mnaangua mayai ya joka kwenye sumu. Hii ya buibui 59:5. Hii inahusiana na joka. Joka na huyu vitu vyake vinataka kuashibiana. Mnaangukia mayai ya joka lenye sumu, mnafuma utando wa buibui. Anayekula mayai yenu ufa, na yakipasuliwa nyoka hutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mnaangua mayai ya joka lenye sumu, ina maana ana sumu huyu buibui, ana sumu, ana roho za mauti, ana roho za kushushwa cheo. Kama ulikuwa umepandishwa cheo, ukiona buibui nyumbani kwako, ukiona buibui kwenye ndoto, ana roho za kushushwa cheo, ana roho za kutengwa, kutegwa mitego, kudhulumiwa. Kwa hiyo kuna hizo roho za kudhulumiwa, za kutegwa mitego. Kwa hiyo uwe makini. Kama hapa tumeshaambiwa katika mstari, angalia mayai ya joka lenye sumu, Anamfuma utando wa buibui, anayekula mayai yenu hufa, na yakipasuliwa nyoka hutokea. Kwa hiyo muwe makini katika ndoto mnazoota. Nyingine unaweza ukaona umeota tu, inabidi umshirikishe mtumishi wa Mungu au mwambie mtu ambao unajua unamwamini, ambao anajua kutafsiri, akakusaidia ili uweze kuvunja. Nitasema nyingine pia, nguruwe. Ya 10, nguruwe. Nguruwe ni dhambi, anaashiria roho ya dhambi. Najua wengi mnapenda kula nguruwe, kwa hiyo hapa watu wengi watakuwa wanaona kama Nguruwe anaashiria roho za dhambi. Utapomwona kwenye ndoto, kuchafuliwa, kuchafuliwa na mtu yoyote yule anaweza akakuchafua, ndo nguruwe kazi yake. Kuchukiwa, unaweza ukashangaa mbona unachukiwa sana, watu wanakuchukia, ni roho ya nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya nyoka. Nyoka ana roho ya uongo. Nyoka ana roho ya uongo. Ukienda kusoma katika Danieli 7 mstari wa kwanza itakwambia. Kwa hiyo unapoota habari ya nyoka, ujue kuna roho ya uongo, ujue kuna roho ya hila. Ukisoma kitabu katika cha Waefeso 6 mstari wa 10 na kuendelea, utaona ila za shetani, ila za yule muovu zitakwambia tunazivaa silaha zetu, zitakwambia ni hila, fikra potofu zinazoweza kumfanya mtu mtazamo wake, ndo maana ya hila. Roho za uovu pia anaashiria roho za kudanganywa. Unapoona umeona nyoka live, au nyoka amekung'ata, au nyoka na kukimbiza, au nyoka, yani hiyo ni ndoto mbaya mno mno, inabidi uvunje, utoe hiyo sumu ambayo imeingia ndani yako, kwa maana nyoka anaashiria roho ya uovu, nyoka anaashiria roho za kudanganywa. Kama mfano wewe ni mwanamke, yupo mwanaume atautumika kuja kukudanganya, yupo mtu mwingine yeyote, sio lazima mwanaume atakuja kuja kukudanganya. Ni roho ya uovu, roho ya uongo, roho ya kudanganywa, roho ya hila, ndo roho ya nyoka. Kwa hiyo unabidi uwe makini ukitambua hivyo vitu, kwa maana sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nitaelezea mdudu mwingine, mende. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 10 mstari, sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 15, katika yale mapigo inaelezea mapigo yale ya Farao ambayo aliopewa, inaelezea habari ya mende. Utaelewa nini maana ya mende. Mende anaashiria nini? Mende anaashiria roho za mashaka. Mende anaashiria roho za mashaka, roho za kukataliwa pia, kutupiliwa mbali, roho za uchafu, roho za kuchafuliwa katika huduma, katika kazi, katika maisha, kupita hali ya hofu, unakuwa na hofu wakati wote, ni roho za mende. Ukiona nyumbani kwako mende wamejaa, au ukaona katika ndoto unamwona mende, ujue kuna hizo roho zinakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Sisimizi. Sisimizi ana roho gani? Sisimizi, roho ya hofu na mashaka. Ukiona sisimizi amekung'ata, ombea mapema. Kuna sisimizi wa kawaida na kuna sisimizi wa kichawi wanaotumika. Ina maana hapo ni roho ya hofu imewekwa ndani yako. Saa zote unakuwa na wasiwasi, saa zote unakuwa na uoga, saa zote unakuwa hujitambui, saa zote unakuwa hujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine ni jambo baya linakuja mbele yako. Sisimizi huyo ni mnyama mdogo, lakini ana vitu vikubwa sana. Ni jambo baya linakuja mbele yako. Nyingine, lazima kuomba toba, kutoa roho ya, lazima kuomba kutoa roho ya milango ya jambo baya ambalo linataka kutendeka. Kushushwa cheo, kama ulikuwa umepandishwa cheo au unataka kupandishwa cheo. Sisimizi ni mnyama, ni mdudu mdogo ambaye anaweza kusababisha madhara makubwa. Unaweza ukashushwa cheo, cheo katika maisha yako, cheo katika huduma, kazini, kwenye biashara, Kwenye familia, katika kila eneo unashushwa. Sisimizi, kulogwa. Sisimizi anaashiria kuna roho za kulogwa ziko juu yako. Kuna watu wanakufuatilia, wanataka wakuloge. Kuachika kwa mtu ambaye alikuwa na boyfriend, alikuwa na mume na mke, ni roho za kuachwa, kuachika. Kushuka kimaombi. Kama ulikuwa ni mtu wa maombi, mtu wa kuomba sana, ni roho za kushuka kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Nimelitilia mkazo hilo. Utapomuona mdudu huyu, kama wewe ulikuwa ni mtu wa kuomba sana, ulikuwa ni mtu wa kumuomba Mungu afu hali yako ikashuka, na uliona katika ndoto hiyo hali, inabidi uvunje, kwa maana hiyo ni roho ya kushushwa katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa vita vya kiroho, kushindwa. Kama ulikuwa unashindwa, ulikuwa unaweza kupigana katika vita za kiroho, ina maana tayari hapo umeshashindwa vita za kiroho. Roho ya utumwa, unakuwa wewe ni mtumwa tu wakati wote. Utumwa ni mtu ambaye kama amefungwa, yuko katika kifungo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na tabia mbaya pia. Bado namuongelea sisimizi. Vyote hivi ni viashiria vya sisimizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamwelezea kunguru. Kunguru ana roho gani? Kunguru ana roho gani? Kunguru anaashiria kifo. Anaashiria roho za magonjwa. Unapomwona kunguru katika maono, katika ndoto, live, kuna kunguru wengine wanaweza akawa na kukimbiza. Kuna watu tumeshaishuhudiwa, kuna mtu kunguru alitua, mwingine alimdonyoa kabisa. Sio kunguru wa kawaida. Ina maana ni roho za kifo au ni roho za magonjwa. Ndio kunguru anatumika pia. Ana roho za kuleta taarifa mbaya. Anaweza akakuletea taarifa mbaya. Kupita katika mambo magumu pia ni kunguru. Kupita katika mambo magumu. Roho ya uharibifu ni kunguru pia huyo. Kusalitiwa, unaweza ukasalitiwa pia, huyo ni kunguru. Roho za kucheleweshwa. Kama ulikuwa unatakiwa kuvuka sehemu, ulikuwa unataka kufika sehemu, ufiki, unabaki tu pale pale, unacheleweshwa. Kama uliambiwa wewe utafanya kazi nje, utasafiri, utaenda nje, uendi, uko pale pale, utapandishwa cheo, upandishwi. Utapata watoto wengine, utaongezea watoto, utapata watoto, upati. Ni roho za kucheleweshwa, unarudishwa nyuma katika kiwango fulani cha maendeleo, unarudishwa nyuma baada ya kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kusalitiwa, kunguru ana roho za kucheleweshwa, njama za kiroho juu yako, ugonjwa wa muda mrefu, roho za kufuatiliwa. Huyu ni kunguru, anaashiria vitu vyote. Na roho za wadudu zinashamiriana, zinafanana. Sasa kuna wadudu wengine unaweza kaona kwenye ndoto, na kuna wadudu wengine unaweza kaona live. Ukimwona nyoka pia ana tabia hizo hizo, ukimwona live ambao anakuwa ametumwa. Ukiona mjusi pia anakuwa live. Ukiona tena sijui nini anakuwa live. Hizo nimetoa leo ni aina chache za ndoto za wadudu, za wanyama. Unaweza ukaona ndoto za wanyama wanaashiria kitu fulani, wamebeba ujumbe fulani, uharibifu fulani katika maisha yako. Usipokuwa makini kuombea au kuvunja, ina maana mbele hapo kiwango chako kitashuka. Kwa mfano nyoka akikuuma, anaashiria hizo roho zitaweza kukuharibia, kukuletea mapungufu. Sumu inapoingia katika ile mwili wako inaendelea kukaa, inaendelea kukaa, inaleta madhara. Kwa hiyo muwe makini na ndoto mnazoona, muwe makini na chochote mnachoona. Ukitafakari, muulize Bwana ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nitapenda kuishia hapo tu leo. Sina somo refu leo, nilipenda tu kufundisha, kushare na nyinyi hivi vitu vichache vya wadudu na wanyama ambao tunakutana navyo katika maisha. Unaweza kukuta umeota kitu fulani ambacho sio kizuri kwako.
Kwa hiyo hivyo vitu sio ishara nzuri. Ningependa niombe, niwaombee kama kuna mtu yoyote ameshapata hizo ndoto, hakujua nini cha kufanya, hakujua maana ya hizo ndoto, lakini bado amepata katika hizo ndoto, naomba na mimi leo niwaombee ili Mungu akatoe, kama kuna sumu zimeingia akatoe hizo sumu, kama kuna shida yoyote ya magonjwa ya matatizo akavisambaratishe. Ngoja tuingie kwenye kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka wote ni wa kwako, kwa maana wewe ni Mungu ni mwaminifu, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni wa kwako, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayetawala, ni Mungu unayeweza, ni Mungu wa majeshi, ni Mungu wa mbingu na nchi. Uweza na utukufu wote ni wa kwako, kwa maana wewe ni mandarabosiki liboshaka rabasiki. Ndiyo, tazama ninaweka watoto wako mikononi mwako. Tazama, yamkini hawakujua nini maana hizo ndoto, hawakujua nini maana hao wadudu na wanyama. Mungu mtakatifu, kila sumu ambazo zimeingia ndani ya maisha yao, ninaondoa hizo sumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa hizo sumu katika jina la Yesu. Ninaondoa kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu ninaziondoa ambazo zimeingia ndani yao. Ninaziondoa hizo roho za uharibifu, ninateketeza katika jina la Yesu. Ninaharibu na kuvunja katika jina la Yesu. Roho za uharibifu zikaachie, roho za uharibifu zikaachie, zikaachie hizo roho za uharibifu, zikaachie hizo roho za rabasiki rabosiki rabosiki, roho za uharibifu zikaachie ndani yao. Mkono wako Bwana ukawaguse, ndiyo ukatoe hizo roho za magonjwa, ukatoe roho za mauti, ukatoe roho za kurudishwa nyuma, ukatoe roho za uongo, ukatoe maroho yote ambayo zinaashiria hao wadudu. Ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu, nasambaratisha kwa damu ya Yesu, nasambaratisha hizo roho kwa damu ya Yesu. Mkono wako Bwana ukae pamoja nao. Ninaondoa kila sumu ambazo nyoka amewang'ata, amewauma. Ninaondoa kila roho za uzinzi ambazo zinawafuatilia. Ninaondoa kila roho za uzinzi ambazo zimepandwa juu yao. Ninaondoa kila roho za yule mwovu, ninaziondoa na kuzisambaratisha kwa damu ya Yesu. Mkono wako Bwana ukawaguse, mkono wako Bwana ukawatetee, mkono wako Bwana ukawapiganie. Karabosiki mandarabosiki liboshaka mandarabosiki liboshaka. Mungu ukawainue kwa viwango vya tofauti. Mungu ukawapiganie. Ukarabasiki liboshaka. Ninapiga upofu katika hao wanyama, ninapiga upofu katika hao adui, napiga upofu katika hao adui katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni wa kwako. Hakika wewe ni mwaminifu kwa ajili ya watu wako. Hakika wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni wa kwako. Sante kwa neema yako na utukufu wako Bwana. Sante kwa uweza wako na rabosiki mara raboshaka rabosiki. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Sante Roho wa Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana Yesu. Sante Baba. Sante Bwana Yesu. Amen. Natumaini mmeweza kuelewa na mmepata ufahamu mpya juu ya hizo ndoto za hao wanyama na wadudu. Mungu awabariki. Tutaonana tena wiki ijayo, tutakuwa na somo lingine. Leo nilipenda niwafungue ufahamu na akili kwa wale ambao hawajui, wapo wengine ambao wanatambua, ili waweze kuombea na kuweza kuvunja hizo roho, kwa maana hizo roho zinaenda kuweka uharibifu sio nzuri. Lakini Mungu mwaminifu, nimewaombea, naamini hizo roho zitakuwa zimeshaondoka. Nawashukuru tena, nawapenda sana. Tuonane tena wiki ijayo. Karibuni sana.